The first thing nimesema mtoto ni mtoto. But hii ujinga unaniambia sijui ulikuwa unaogopa, you felt guilty. Who does that?
Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you are good. I'm also good. And of course, me, your girl, Angie B. And when you see me, you see Queen of Pranks. And by the way, today, guess what? I want to prank my hubby, the father to my baby, and that is Baba Aviana. So, guys, keep on subscribing, liking, commenting, and also sharing my videos, and all shall be good. Thank you so much for those who are doing so. I really appreciate you for the amazing work that you are doing over there. Thank you so, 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 so much. Let us hit to 50K subscribers, and I shall appreciate you. Yeah, so guys, before that, also remember to subscribe to my daughter's channel by the name Aviana B, na mambo yote itakuwa shwari. Pia tufike kwa Brighton the pia to subscribe. Yeah. So guys, today I want mliniambia nihakikishe kila kitu iko shwari. So guys, nataka leo niambie Brighton kuwa niko na mtoto mwingine nje na ni kijana, na nataka kumleta hapa nione reaction yake itakuwa aje. So be tuned till the end of this video. Watch, usiache katikati. Ukiachia katikati utaona mambo vile itaenda. Check every word. And there I need your comments. And I always do what? I always reply your comments. If I'm lying, you utafika pale kwa comment section uniambie, "Angie, you are lying." So guys, let us wait for him. And guys, be silent. Hata jana tukimaliza prank sikumuonyesha mahali kamera ilikuwa. So hata leo sitaki kumuonesha juu ile siku amerealize pale. So let me wait for him. Today is today. Timanji, tuko wapi? Okay. Na by the way, hizi zenye ziko kwa TV ni yeye ameweka, aliacha akiweka. Mi sipendi kuwatch hizi. Hadi wacha niangalie hivi tukiendelea kumngoja. Nawapenda. I love you so, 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 so much. Thank you so much for motivating me through your comments. Thank you so, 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 so much. Beta hapa nilikuwa nakunywa chai, ndio hii chai. Napenda kukunywa chai, nikikaa na kunywa chai, so acha niendelee kukunywa tukimngoja.
Alright, bana fresh. Lucas, can you come? Babe.
Yaani?
Where is my beautiful dog? Mbona hutaki kuweka light ingine?
Here he is. Night gani?
Hii naona iko na giza. Woo! Hebu nishike wai wai wai.
Utaanguka.
Be.
Nani? Unataka niko sufficient.
Unaona motherfucker ametoa ngoma fulani akiwa Uganda.
Na mbona napenda songs za watu wanakaa hivi?
Acha ufale. Lucas, come.
Kwa nini?
Come. Come, come here, good boy. Come. Come. Sharp your mother. Sharp your mother.
Hebu atoke hapa juu, niko na mtoto mdogo.
Lucas, sharp your mother very fast. Sharp your mother. Let's come.
Sitaki.
Come. Sharp your mother. Sharp your mother.
Ah, Lucas, don't do that. I beat you.
Sharp, sharp your mother. Sharp, sharp her. Sharp her. Sharp her. Hey, kumbe nakupenda. Hey, come, come.
Hawezi.
Jump up here.
Babe, I need to discuss something with you.
Jump, jump. No, wait a minute.
Ah, it's not time to play with the dogs.
Jump, jump, good boy. Good boy. Oh my days. Up. Up here.
Ah, babe, na wewe sikuje to discuss.
Let me carry you. Let me carry you up. Up. Good boy. Up. Sharp your mother here. Sharp her. Sharp your mother. Okay. Madiko niambia nini na wewe? Ah.
I want to discuss something with you.
I'm not interested you are whatever.
Get seated.
Come. Come, come, come. Come up here. Good boy.
Wewe ushikishike vile ushiki Aviana.
Kwa nini kusema Lucas ni mchafu?
Hata kama si mchafu, dogs na mtoto, you can't make the two of them. That's so bad. Na kushikashika hivyo manguo na kushika tena mtoto. Lucas, don't come to me. It's not hii si time ya mchezo.
Stop, stop it now. Unalia aje mami?
Kuna kitu nataka to discuss. Sasa ni babe, kuna kitu nataka to discuss. Eh?
Leo nataka nikutwakie. No, leo dem 1 69 yule anatwak.
Na su twerk basi, twerk. Su twerk.
Kunywa chai yangu yote umemaliza.
And so
And so
be.
honey, I want to ask to talk of something.
Hebu enda utengeneze nywele, wacha ufala hapa. Amka.
Si ndaenda.
Ni how much?
Naenda.
Ni how much kutengeneza?
Tengeneza nywele. Sema like 2K.
Sasa nikupe.
Yes, tunaenda unipee. Kwanza ndio nanipeleka salon.
Nataka aje?
Juu pia naenda na bibi, siwezi muache. Ama tutu mtu akuje hapa anishukia hapa.
Nataka.
Ubaya ni blow dry. Ama akuje na blow dry pia, si ndio? So babe, kuna kitu nataka to discuss.
Hebu songa hivyo. Nini hiyo?
Something. So babe, hope you won't take me badly.
Nataka tu nini?
Ah, hope you won't take me but acha kufikiria hizo maneno and you are talking something sensitive over here.
Babe, unajua haki leo usiponipea leo ni
Ah, ah. Stop the stories already. So babe, babe, sikiza kwanza.
basi naenda kukulana nje. Sijikufa dry spell for this long.
Ah, sikiza kwanza, we talk of what I want us to talk of.
Nataka aje?
Ah, sasa we mtoto akilala ndio unaanza hizi vituko. Mbona uko unafanya hivyo?
Nataka aje?
Okay babe, there's this thing that I've never told you and I'm sorry for that, but for once and for all, I have decided to be open. Maybe nimeona, why should I be, yani nakaa guilty every now and then. Sasa nashindwa
Kidogo. Hadi?
kila siku nakaa guilty
Guilty of what ama for what?
of that thing that I want to tell you, but hope babe, hope God will protect this marriage of us when I tell you that.
Nataka kuniambia nini?
So babe, before we met, before nikupate tukue na wewe, hey babe, sukae chini nikwambie. Before you and I tupatane, I don't know how to start it, but I hope you will understand it. Babe, first of all, do you love me?
Of course I do.
How many percentage do you love me? Answer me, babe. Why you silent? How much percentage do you love me?
Unajua kuna vitu zingine za mimi naweza sema ni za utoto. Maswali mengine, maswali mengine uliza vijana.
Ah. Maswali mengine ni utoto. Okay. Sawa basi, mimi najua from the bottom of your heart. I can't force you to uniambie I love.
Can you tell me what you wanted to? Ama uache?
Ah, acha nikwambie, though ignoring me pia is a way that no love there.
Ah, sasa ukiuliza.
Okay, my question goes, my whichever, my yani kitu nilikuwa nataka kuongelelea ni hivi babe. Since I'm not sure if you love me or not.
I love you 101%. Lakini unajua mapenzi ya vijana bado yapo pale bana.
So babe, before we met and I didn't tell you this, and this is the time to tell you so. So babe, I was married.
Ati?
Before I came to this marriage of yours, I was married,
You are married?
and by good or bad luck, nikapata mtoto na mwenye alikuwa amenioa. Na nilipata mtoto kijana, of which now my baby is 4 years old.
Let me ask you this, babe. You mean uko na mtoi nje na bwana mwingine?
Yeah, niko na mtoto hii. Yeah.
Kwanza tuanze na swali la kwanza. Mbona hujaniambia?
I was scared.
You were scared. Kwa nini ulikuwa scared na umekuja kwa kusema sasa hivi finally?
Yeah, and I thought I seen that staying secretive won't help me at all.
Okay, akili yako inakuanga poa because when we met first you were virgin. Ama hiyo ni nini ilikuanga? How can you give birth na ukuwe virgin?
I don't know how to tell you of that, but
Ah, wewe nieleze, kwani ulienda ukajishona?
sijui sasa hapo. I don't know. Unajua watu kwa na maumbile tofauti, so hapo sijui.
Umbile tofauti aje? Anyway, if indeed kwa sure uko na mtoi 4 years, ndio?
Yeah.
Au no problem. Unajua mtoto ni mtoto.
Na ni kijana utampea shamba.
Haina shida. Mtoto ni mtoto. But the big question is, mbona hujaniambia for that long?
I was scared
Why were you scared?
because babe, how I was like, how will I start telling you that I have a baby outside with another man?
Why were you scared?
What will be your reaction? You see? That was the thing. Now the father of my baby is telling me that now it's time for me to go for my baby because he has been taking care of him since he was young, and now I should be taking my responsibility as a mother.
Unajua nini? Hmm?
Yeah?
Mimi na wewe
Mm.
naona mambo yakiwa magumu.
Why?
Because if indeed wewe ulikuwa msee mpoa, mbona hujaniambia kutoka hiyo time?
Mm-hmm. Mm. Mm. Si nimekwambia I was afraid and I was scared.
Wakati tulikuwa tunafanya introduction kwa wazazi wetu. Hmm?
Mm.
Ni nini unafikiria
Mm.
wakijua ulikuwa na mtu mwingine huko nje ya ndoa yangu, mbona hukuwahi sema?
Mm.
Unafikiria watasema aje?
Okay, can I ask you one question?
Ulize.
Kwani mapenzi ni ya wazazi wako ama mapenzi ni yako? Answer me that.
Unajua mimi kuna mambo mengine hapa, but then usijaribu kuongea vibaya.
I just vibaya.
Ah, no, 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 wait a minute, mami.
I'm being open.
No. Just wait a minute.
Ask us.
Usijaribu kuongea vibaya.
I'm not talking bad.
Wakati tulikuwa tunafanya introduction kwa wazazi, your mother came.
Mm. Mm-hmm.
They met with my mom, si ndio?
Mm-hmm.
Na wakati walikuwa wanajuana, you never mentioned like ulikuwa na mtoto nje.
Okay. Na mimi nakuuliza aje.
Ah, ah, ah.
Okay, yeah, I had a baby outside, but my big question is, wewe ndio unaamua kama utakaa na mimi au ni wazazi wako?
Usinifanye nianze kukushout. No, no, no. Babe,
Because umeingiza, wewe ndio umeingiza eti wazazi wakikua it will be hard.
as far as I'm concerned, my parents are concerned as well. So wewe na mamako mliamua kutuficha? Like uko na mtoto nje?
Yeah. Yeah, niko na mtoto nje.
That is a very big trouble then.
And therefore, what's the solution?
Mi najua mtu ambaye anakupenda ni yule ambaye haeki siri, anakwambia ya kwamba mimi niko na mtoto nje. Babe, will you love me with my child? Nikwambie sijakupenda ama nitakupenda ukiwa na mtoto wako. Lakini si sasa tumemaliza miaka kadhaa, babe. How long have you been dating?
And I'm asking you, have I not told you the reason is why I kept it as a secret?
Ah, tulianza kudate lini? No, tulianza kudate lini, baby?
We started Okay, we started dating 2019.
When? 2019.
Yeah.
19, 20, 21, 22, 23.
But first of all, 20,
Those are 5 years.
yeah, 5 years plus 2 years.
Ah, wewe acha kunipima bana. Mbona hujaniambia kutoka hiyo time? Mbona hujaniambia?
Si nimekwambia now guilty is making me die.
Ah, mbona hujaniambia? Mbona hujaniambia?
I'm dying inside.
The thing is, I'm not going to argue with you, okay?
And therefore,
I'm not going to argue, babe, for real. Eh? Like for real. Okay, sikatai mtoto, but the thing is, how will I tell my parents that uko na mtu mwingine, honestly? How will I do that?
Nimekwambia life is not about your parents, life is about you.
No! Nijibu. Ah, babe, babe, don't put my life into a mess.
And I'm telling you, life is it isn't all about your parents. You are a grown up, okay? You have your own principles and you can make decisions for your own self. So, haina haja uniambie, how can I tell you can make your parents
Tell me, tell me that you don't have a child again. Tell me you don't have a child outside our marriage.
I have a baby, I have a baby boy.
Tafadhali, tell me that. Give me your mother's now phone. I want to call her right away then to confirm.
Why should you call my mama?
I want to confirm. Mbona wakati alikuja hapa, wakati walikuwa wanajuana na mamangu, they never mentioned about that.
You should not. Okay, you should not blame my mother. Okay, you should be blaming me. My mother has nothing to do with this. My mother has nothing to do with this.
Na mbona mulieka siri?
Tukiweka siri, that's my own secret.
The thing is, I'm not against your baby.
Mm-hmm. Mm-hmm.
If you could have told me early enough that, babe, niko na mtoto hapa nje, I could have accepted him like my own child. Lakini sasa hivi ndo nakuja kuniambia after all that long.
So you won't accept him. Okay, in short.
Nimesema the first thing, nimesema mtoto ni mtoto. Siwezi kataa mtoto because mi si mimi the biological father.
Mm-hmm.
You see? But hii ujinga unaniambia sijui ulikuwa unaogopa, you felt guilty. Who does that?
So if you have accepted my baby, that means tomorrow early in the morning my baby will be here.
Hapana. Ah, ah, zi zi zi.
And I hope you will treat her, you treat him the way you treat Aviana. I hope you won't discriminate her. Okay?
Siwezi discriminate lakini babe. Ehe.
I hope there is a room in your heart.
No, of course there is.
Yani, yeah.
Lakini babe, Honestly, babe, hebu kuja nikalie hapa, babe. You know I love you so much and I'm not ready to lose you. Unajua nakupenda sana, babe. Eh?
Okay, then love my baby too.
Tumetoka far. Do you remember our story, babe?
Yeah, I remember it.
Tumetoka far sana. Tumetoka mbali. And I'm not ready to lose you.
Okay, love my baby. Okay, what I want you to do for me.
Wallahi. Na kama ulikuwa unanipenda mama, kama hivi indeed ulikuwa unanipenda, mbona ukafanya hivyo honestly?
I want you to love my baby. I'm sorry for all.
Mbona ume keep secret for that long?
Okay, babe.
No, stop kneeling down on me.
Kindly, kindly, babe.
No, I'm not God, babe.
Kindly, babe. Okay, I know you're not God.
Amka, unanikasirisha. Okay.
Let me just apologize for what I did.
No, babe. No, I'm not feeling okay when you're doing that.
I want to apologize for my mistakes. Let me do it.
No, babe, no.
I feel like doing it. Let me do it.
You can't do that, babe. I love you.
Let me do it. No, let me do it.
No, mommy.
I'm feeling, let me do it.
No.
And it was my,
No, I love you. I love you, mommy.
you know, when you are just arguing with me, I feel so bad.
I'm sorry.
Babe, I'm sorry for all. Just forgive me.
Stop kneeling down.
Forgive me. I'm sorry.
I'm not God.
I'm sorry.
It's okay, mama.
I'm sorry for all.
It's okay. I'll accept the child, babe. Of course I'll accept the child. I don't discriminate. God has a reason as to why.
So my baby is coming tomorrow.
No problem.
Very early in the morning.
Yeah, just let him come.
Wow, thank you, baby, for accepting my baby.
But the question is,
It's that share of yours.
how will I start explaining to my mom? How will I start explaining to my dad?
If you have,
Babe, I introduced you even to my great grandparents.
and I'm telling you, if you love someone, that can't be a big deal. You are a grown up. Hata ukitaka hata nikuwe na watoto 10, as long as you love me, that ain't a big deal. You tell them, yes, this and this and this. It's all about your life. Si wakati ulikuwanga mtoi, eti nilikuwanga duties zao.
But you really messed, babe.
Now you are a grown up.
You really messed. I swear, you really messed. You couldn't have done that way, honestly.
I know, but you know, whatever happened, it can never be reversed. And now we are talking, we are not talking of the past, but now we are talking of the present. Then tukianza kuongelea mambo ya past, tutajiconfuse sana. So let us just concentrate with the present. Okay? I know I did a mess, but I'm sorry for that.
It's okay.
I'm feeling, I feel like crying.
Anaitwaje? Anaitwaje?
Mm?
Anaitwaje?
Mtoto wangu.
Sema mtoto wetu, babe. Because I love you. Sema tu mtoto wetu, okay?
Are you sure ama unafanya kunidanganya?
I'm for real. What is the name of our baby?
Naitwa Prince.
Prince.
Mm.
Is he brown or dark skin?
My baby is brown.
Go bring him. I love him. I want to discriminate him, babe. Because that's God's plan. Maybe alikuwa amepanga hivyo. I can't discriminate, babe. God has a reason as to why that happened, maybe. But how come you are virgin?
Babe, first of all, do you promise me to love my Prince?
I will, babe. I promise. But inakuwaje ulikuwa bikra?
I don't know how to explain that to you. I don't know.
Anyway,
I don't know in which manner, yani nitaiweka in which design ndio uelewe.
it's okay, baby. Enda uniletee chai.
Na ni babake atamlete. Eh?
Babake.
Mm. Sawa.
Ako aware that you're married to me, like anajua hivyo.
Yeah, he's aware, that's why ame feel jealousy ndio imemfanya aanze kuleta mtoto.
Haina shida, babe. Let him come. Ana ako class?
Mtoto wangu tuseme ako, unajua masomo ya siku hizi, I think ni PP2 ama eh.
Though I'm kinda stressed.
Why?
Vile tuanza kuambia wazazi.
Wewe kitu inakusumbua ni vitu utaanza kuambia wazazi.
But oh no.
Hakuna kitu ingine.
Bado miaka wewe, baby.
Nini nakusumbua peke yake? Vile utaanza kuambia wazazi.
Unajua sasa wanaanza kuona like hatuaminiani kwa mapenzi.
Nimekwambia wewe ni mtu mkubwa. Na vitu kama hizo una handle mwenyewe. Juu ukiambia mtu ako na mtoto na nampenda akiwa hivyo, kuna mwenye atakwambia usimpende.
Babe,
Ni wewe unachagua kutoka kwa roho yako. So wewe kama yuko ready kuwa na mimi unaweza kuniambia eti nashindwa vile nitaambia wazazi.
I'm not ready to lose you, babe.
Fanya tu kuniambia.
I love you for real.
Na mbona sasa unaweza kuingiza kila saa eti mambo ya wazazi?
Fanyaje?
Mbona?
Fanyaje? Tuachane hiyo story. Hakuna chai?
Chai ndio hiyo nimebaki peke yake.
Si unipikie basi.
Babe, come hug me for that. Hug me for that. Thank you so much, baby.
Babe, siwezi kukataa baby. I love you.
Thank you so, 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 so much, baby.
I love you, mama.
I love you too.
I love you.
Love you too. Thank you so much, baby.
Anytime, mama. Anytime, mama.
Anyways, babe, it was a prank.
Babe. Prank daily.
Lucas, I beat you. It was just a prank.
Ah, usianguke. Utaanguka mama.
Lucas, Lucas.
Lucas, stop it. Shuka mama. Aki prank zingine though.
Lucas.
Umerarua nguo yangu.
Yeah. Guy, Lucas, unafanya nini?
Haya, ona vile umerarua.
Lucas, stop those manners.
Wewe umerarua nguo.
Lucas ni mannerless.
Lakini babe, lakini prank, kwani umekosa pranks honestly? Kamera iko wapi?
Sikuoneshi. Enda kwa room. Anyways, guys, keep on subscribing to our YouTube channel. Thank you so much, my angels.
Team PL.
Hapa
I can't see where the camera is. I can't see where the camera is, but Team PL kama tumeangushwa maze, next time niambie tutampata aje. I'm so sorry Team PL kama nimewaangusha pale nje, najua you trust in me, siwezi waangusha, eh?
Kwanza unakuanga na fan mwingine kwangu mwenye anakupenda, lazima akuteteangi.
Anaitwa aje?
Leo ndamwangalia jina.
Anaitwa aje?
Anakujianga hata leo ameandika kwa comments, Team PL mpaka anakuambia unifanyie ile kitu. Lakini uangaliangi uone comment yake unifanyie hiyo kitu na sitakwambia.
Nitaangalia.
Huyo anapenda
Team PL, thank you for tuning in. This is Brighton the PL. Oh my days.
Aisha Brighton the PS Chief Sanitizer. Huyu ndiye ana sanitize ma streets huku.
Babe, unaona umerarua.
Ndiye anafanya watu wakosane na wapendane.
Hebu toa hiyo kamera nione mahali iko.
Tatuenda. Bibi lakini enda.
Lakini babe, hebu nikuulize, uko na mtoto? Unajua mtu ukiongea ongea hivyo.
Sina mtoi. Mtoi mgani? Wewe ulinipata nikiwa aje?
Haya, kitu kingine. Sasa ndo unajua nimeshindwa. Kwani mtu anaweza kuwa virgin na azae tena?
Sio sasa.
Anyway. Nyinyi mademu hatuwaamini at times.
Kwa nini?
Nasikianga mademu nafanya vitu mingi.
Kama gani? Si unifunze hata mimi nijijue.
Sitaki nikuharibu mama.
I want to know them.
Umetoa kamera, kuna kitu nataka nikwambie. Hebu toa nione mahali umeweka.
Ah ah, sitaki uniambie. Okay, hata nikienda kuitoa kesho sitaiweka hapo.
Babe.
Nani?
Thank you Team PL. I can't see where the camera is, but next time, eh?
Eh.
Tutakuweza.
Tebu atingishiwe nini?
Babe, na leo nipe.
Nani?